Jina mimi naitwa Evelyn Awino Kute, nimetoka kwa mradi ya hii Widows Mung'ao sub location, Uholo location. Kwa hii miradi nimesafaidika sana. Ta wakati iliyopita sikuwa na nyumba, nikapata kanyumba wamenijengea. Tena siku ya kuboma watu walikuja na magari hizi nyeusi nyeusi, watu wanasema na huyu mwanamke ametoka wapi na hao watu. Sasa nimesa kwao na furaha, tunapata usaidizi mzuri, tunapata vile tunalisha watoto wetu. Ni shukurani sana, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee na hii serikali yetu kama ameongoza, na Raymond Mungu ambariki. Bado tunataka manyumba zingine zile nzuri. Mimi nataka ile nyumba unalalia, hata mimi nilalie na widow mwingine alalie. Sio widow wamewekwa tu hapo haki, tunateseka, tunanifanya nini? Uzuri yao tena wakatuletea hata Rona Foundation, wakatuletea hata mafundisho nyingi, wanatufundisha nisinyakuliwe shamba, nisiteseke, nisifanye nini. Hii mradi nimenifundisha sasa mpaka nikajua kenye naweza kuelekea. Hata kama ni vita, mtu ananipiga na vita, nimejua nitaenda hapa na nikikanyaga pale nitasikia vizuri. Raymond Omollo kusema ukweli hana tofauti na Raila Amolo, juu vile Raila alikuwa anatusaidia ndio vile Raymond anatusaidia. Raymond na amesafanyako mengi vile mzee alifanya mengi. Sasa ni tu shukurani kwao. Hata kama baba amelala, tumejua tuko na baba mwingine ni Raymond, baba ya wamama wote wajane na watoto wayatima wote.
Naitwa Mary Otieno, mimi ni mkazi wa Siaya County. Napata wamama ni uko mjane, hauna kitu, zingine hata una biashara, hakuna kitu, saa zingine unakosa hata kitu ya kukula, uko na watoto uko tu njaa, kazi saa zingine unaenda kuombaomba tu kwa mama wenzako ndio upate kitu ya kukula. But tangu hii mradi ikuje, saizi hiyo mambo ya kuombaomba kila mahali imepungua. Mama anajua tu saa zingine ikifika end month kuna mahali anafaa kutoa kitu yake, aende anachukua anafanya shopping yake mpaka mwisho wa mwezi. Raymond anafanya kazi mzuri na atatukumbusha, akiendelea hivyo atazidi kutukumbusha mambo na Raila. Tunajaribu kusahau but haisahauliki, but asiwachilie hii kazi anaendelea nayo, azidi tu na sisi mpaka huko mbeleni, na tutamsahau yeye pia. Baba alikuwa anapenda watu, alikuwa ni mtu wa watu. Ndio naona kwa Raymond ameanza kuleta watu karibu, ni mtu wa watu, anapenda kila mtu, Na kuweka watu pamoja.
Kuweka watu pamoja.
Naitwa Rose Anyango Ogola.
Please, we will request that you magi madhi nyime koro iluwo ng'iyo e videos magi yore wapi Super PS Dr.
Sisi kama wajane hatukuwa tunaweza pata nafasi kufikia serikali kubwa, hatukujua kabisa, tena hatukuamini. Sasa mara ya kwanza tukaambiwa Raymond anataka wajane.
Wapi makofi ya ODM party leader?
Sasa hatukukuwa na vitu, tunakuja tunakufanyia catering, lakini ni wewe unatutafutia vitu za kutumia.
Yesu nopenji ni mirwaka to openj Yesu ere manitie ne nyawadu mano e gima
Sasa siku tulikutana na huyo mara ya kwanza, alituamsha na pesa kiasi ya kuanzisha kununua kama kiti, kama mesa, kama sufuria.
koro kamano uru mor. Wapi makofi jamani? Pale nafurahia sana, sauti ni nzuri kabisa.
Tukashukuru kabisa. Jaduong' Raila alikuwa na roho ya utu.
Wasilimu.
Vile alikuwa na roho ya utu, alikuwa na roho ya kuunganisha kila upande ya nchi.
Kila ni mariyo onge wa. Kamano, thank you very much. We shall go back to DJ to give us some music as we finalize our protocol.
Hakubagua, hakuwa na ukabila. Tena Raymond, kufikia Raymond pia ako na hiyo utu, roho ya utu, kwa sababu anatembea Kenya mzima, habagui.
Ema nakwayo ni our ushers round mane tent ka tiek kodgi gibi gibed koni.
Hatukujua siku moja ataweza kufika West Uyoma, mahali hata ijulikani huko mbele.
Ushers, ng'ama osebet piny kapok sa ka sa owuok. Nitie mine moko ok anyiso ni
Sasa tunaona wote wako na roho ya kusaidia.
kendo mondo polise odonjo mondo okony ushers.
Wajane wanapitia maajabu hapa ulimwenguni, kwa sababu wajane ni watu wamechukuliwa kama sijui ni watoto, hawana baba wala mama, hata majirani, hata nini, ni kama wamesahauliwa.
Joma donjo ka gin ushers ne wuoyo kodgi lugo minwa ibede. Joka biro gi dhok Ukitaka ibet ibed kabisa. Thank you very much.
Lakini hawa hawakubagua, wanafikia kila mtu.
Ladies and gentlemen, let us now wait for 9:30 program ianze.
Sasa kwa hivyo tunaona vile hivi serikali inaendelea kupitia Raymond na vile alifuata footsteps ya Raila, tunaona kuna mabadiliko kubwa.
Our speakers, our partners, SHA, Cooperative Bank, Inua Jamii na Access Justice, let's be on standby. DJ, twende kazi.
Leo watoto wanaenda kukula mafuta, sukari na mvua. Tumefurahi na Raymond kabisa kabisa, haki ametusaidia sisi wajane, hakuna mwenye anaweza kukufikiria. Watu wanasherehekea sikukuu, sisi tunaangalia.
Tu. Lakini mheshimiwa leo kila ametufanyia tunasherekea. Haki, nimefurahi. Raymond ni nzuri. Juu saa hizi vitu vinatoka kwa rais tunapata direct. Kitambo sikuwa tunapata, tulikuwa tunasikia tu hizi vitu kwa sehemu zingine, na siku hizi tumefika hapa Siaya juu ya Raymond. Viongozi ya Raymond ni shwari kabisa, nimefurahi. Roho ya huruma, roho ya kujalia wale ambayo hawezi, hiyo roho imefuka kwa Raymond. Lakini baba kabla hajakufa alituacha kwa mkono mzuri ya Raymond. Vitu zote baba alikuwa anafikiria wajane, Raymond amefanya. Juu baba alileta Inua Jamii kwa wajane. Saa hizi Raymond pia anatufikiria na mambo ya chakula. Tumefurahi.